أسلمت للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufufua siku ya leo tukakutana katika darsa letu hili la baada alfajri, muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na kama tulivyoahidi jana baada ya kumaliza masala ya al-Isra wal Mi'raj, tulisema leo biidhnihi tabaraka wa taala tutaanza kuzungumza masala ya al-aqiqa. Aqiqa ni kumchinjia mtoto siku ya saba baada ya kumzaa. Katika Uislamu masala haya yana hukumu gani? Na insha Allah tutazungumza masala haya, na kisha kesho tutakuja kuendelea na masala ya kumpa mtoto jina zuri na atakayofungamana na kadhia kama hizi. Lakini ndugu zangu, kabla ya kuzungumza masala ya aqiqa, tukubaliana sote kwamba mtu kuruzukiwa mtoto ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu, na hili limethibitishwa ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu aliposema tabaraka wa taala, lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Mwenyezi Mungu asema yeye ndiye mmiliki, ndiye mfalme wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, na miongoni mwa ufalme wake yakhluqu ma yasha'u, Mwenyezi Mungu huumba anachokitaka. Na miongoni mwa kuumba kwake Mwenyezi Mungu yahabu liman yasha'u inathan, kuna wengine Mwenyezi Mungu huwapa zawadi watoto wa kike. Kuna watu Mwenyezi Mungu huwafungulia kizazi chao ni watoto wa kike peke yake, na mtu akatamani apate mtoto wa kiume, na hata akaoa wake tofauti tofauti, kila mke atamzalia mtoto wa kike. Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur, na wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapa zawadi watoto wa kiume peke yake, Na mtu akaenda mbio apate mtoto wa kike, na pengine pia akaoa huku na huku ili apate mtoto wa kike, lakini kila mke atamletea mtoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukranan wa inathan, kuna wengine Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake huwachanganyia. Tumbo hili akizaa mtoto wa kike, mimba nyingine atazaa mtoto wa kiume na nyingine wa kike. Ukamuona baba ana watoto wa kiume, ana watoto wa kike. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe amependa kumchanganyia. Wayaj'alu man yasha'u aqiman, kuna wengine Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake na kwa kheri yake na kwa kutaka kwake huwajalia wakawatasa. Mtu akajaribu kujitibu na mtu akaenda mahospitali akapanda na kushuka, waliyadhu billahi. Wengine wakaenda mpaka kwa waganga na wapiga ramli ili wapate watoto, na Mwenyezi Mungu asiwape watoto kama hao. Huu ndio utendakazi wa Mwenyezi Mungu, na sote twauona utendakazi huu wa Mwenyezi Mungu. Sote twawajua watu ambao wamezaa watoto wa kike peke yake, hakuna mtoto wa kiume. Wamezaa watoto wa kiume peke yake, hakuna watoto wa kike. Wamechanganya wanaume na wanawake, na wengine twawaona Mwenyezi Mungu amewajalia ni tasa. Qur'ani yasema yahabu. Neno yahabu ni kutoa zawadi. Kwa hivyo wakati mtu anapopata mtoto au mke wake anapomwambia nimekuwa mjamzito, si kwamba labda ni yeye amefanya uwerevu, yeye ni sababu, lakini hakika ya baba kupata mtoto na mama ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yahabu. Mtoto huyu ndugu zangu alipokuwa ni zawadi Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu, Mwenyezi Mungu ametaka zawadi hii ifanyiwe baadhi ya mambo zamani inapopatikana. Na ndio haya masala ya leo tunayoyazungumza, masala ya aqiqa ambayo si lazima kufanyika, lakini itakapokuwa mtu anayo nafasi ya kufanya aqiqa ya kumchinjia mtoto wake, basi amchinjie akamilishe sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aqiqa ile yamnufaisha mtoto kama tutakavyokuja kuzungumza, na aqiqa ile ni kuthibitisha ile shukrani yako kwa Mwenyezi Mungu kuwa Mola amekujalia na wewe ni mmoja katika watu wenye kizazi. Kwa sababu ndugu zangu, kama kuna mambo hutia dhiki, kama kuna mambo humnyima mtu raha, kama kuna mambo humkosesha mtu usingizi, ni kujiona ya kuwa wadogo zake, marafiki zake, ndugu zake waitwa baba, waitwa mama, yeye mpaka yuwaelekea kuzeeka yuwaitwa baba na watoto wa watu wengine, lakini mtoto wake nafsi yake kumuita baba hajapata, wala Mwenyezi Mungu hajamruzuku mtu kama huyo. Kwa hivyo zamani Mwenyezi Mungu anapokuruzuku mtoto, awe ni wa kiume awe ni wa kike, mchinjie mtoto yule kama uwezo unao, kuthibitisha ile shukrani yako kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi ile aliyokupa. Na masala ya hakika ndugu zangu yatuthibitishia masala mengine, yatuthibitishia masala kwamba mtu kuzaa mtoto wa kike wa kiume wote ni watoto. Zile fikra zilizokuwa zamani na mpaka leo kuna baadhi ya watu wanazo fikra hizo kwamba mtoto ni sharti awe wa kiume kwa sababu ndiye anayebeba jina lako, kwa sababu ndiye ambaye akizaa familia ya bakia kwako. Kuna msemo wa Kiarabu wanasema abnauna, au wanasema abanau abnaina abanau abnauna wa abanau banatina abanau ghairina. Ni katika misemo ya Kiarabu wanasema abanau abnaina abnauna, wajukuu zetu waliozaliwa na watoto wetu wa kiume, hao ni watoto wetu. Mjukuu wako aliyezaliwa na mtoto wako wa kiume ni mjukuu wako, ni mtoto wako, kwa sababu nasaba yake itarudi kwako, jina lako litatajika kwake.
Wa abna'u banatina abna'u ghairina, lakini mtoto anayezaliwa na binti yako, binti yako ameolewa mahali akaenda akazaa kule, basi watoto anaowazaa wanga kuita wewe babu, lakini nasaba hawaileti kwako, nasaba waipeleka kwengine. Ingawaje ni hakika, ni kweli haya maneno, lakini Uislamu fil muqabil umekuja kutufahamisha kwamba kuzaa mtoto wa kiume ni mtoto na kuzaa mtoto wa kike vile vile ni mtoto. Hizi zote zahesabiwa ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, kila aliyepata neema hii ainue mikono kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa amemjalia na yeye ni katika watu wenye kizazi. Ni nini aqiqa katika lugha na katika istilahi? Wanasema katika lugha aqiqa ni neno mushtaqatun min al-aqi. Katika lugha ya Kiarabu mushtaqa maana yake limetolewa, limepasuliwa kutoka katika neno aqa. Aqa maana yake katika lugha ni alqat'u, ni kukata. Sasa kama ni kukata, ni kukata nini? Tunaposema aqiqa, aqiqa ni chenye kukatwa. Maana yake aqiqa ni ismu maf'ul, ni wizani wa fa'ila bimaana maf'ul. Kwa hivyo aqiqa ni kilichokatwa. Tunaposema huyu mtoto twamfanyia aqiqa, twamaanisha ni kipi kinachokatwa kwa mtoto yule. Watu wa lugha wamekwenda sehemu mbili katika lugha ya Kiarabu. Wanasema imeitwa aqiqa kwa sababu yule mtoto ikifika siku ya saba hukatwa zile nyele alizozaliwa nazo. Zilipokuwa zile nyele alizozaliwa nazo zakatwa, imeitwa ni nini? Ni aqiqa, kwa sababu ni kuzikata nyele. Wengine wakasema la, imeitwa aqiqa kwa sababu ya yule mnyama anayechinjwa, kwa kuwa mnyama yule kwa tofautishwa, yakatwa shingo yake, yaachanishwa na kichwa, yuwachinjwa. Wakasema ndiyo maana ikaitwa nini? Ikaitwa aqiqa. Kwa hivyo kuna moja kati ya kauli mbili au kauli ni mbili. Imma tuseme aqiqa ni zile nyele zinazokatwa kutoka kwa mtoto, au tuseme aqiqa ni yule mnyama anayechinjwa zamani anapochinjiwa mtoto kama yule. Tutakaposema ndugu zangu kwamba hakika ni zile nyele zinazokatwa, tutakaposema ni hivi, hii katika lugha wanasema ni mimbabi tasmiyati shay'i bismi ma kana ma'ahu au min sababihi. Wanasema tukisema kwamba ni nyele zinazokatwa, basi itakuwa ni jina ambalo tumelitoa katika kitu ambacho chafanyika juu yake au kitu ambacho ni sababu ya kufanyika kitu kama kile. Hata mnyama, baadhi ya watu wa lugha wanasema hata mnyama anapozaliwa zile nyele anazozaliwa nazo kisha baadaye hazidumu, huja zikapopotika zikamea nyele nyingine. Wasema ile nayo pia ni aqiqa, kwa sababu ni shaqi, kwa sababu ni qat'i, ni kukatika zile nyele alizokuwa nazo zikaenda zikamea nyele nyingine. Wanasema katika lugha ya Kiarabu, ndugu zangu, utasema hivi: aqa an waladihi ya'iqu, au utasema aqa an waladihi ya'uqu. Manake amemchinjia mtoto wake au amemnyoa mtoto wake. Hii ndugu zangu ndiyo maana ya aqiqa katika lugha. Tumesema aqiqa katika lugha imetolewa katika kilma cha al-aqu, na aqi wamesema maana yake ni al-qat'i. Qat'i Kiswahili ni kukata. Ni kipi kinachokatwa? Tumesema kuna ihtimalaini, imma ni kukatwa zile nyele alizozaliwa nazo mtoto siku ya saba, au ni kumkata yule mnyama anayechinjwa, kumkata shingo yake, na ndiyo maana ikaitwa aqiqa. Na zote hizi ni akwali zimo ndani ya vitabu. Aqiqa ina hukumu gani katika Uislamu? Aqiqa ni sunna, si lazima. Ikiwa unacho cha kumfanyia mtoto baada ya kumzaa, sawa, mchinjie. Kama hauna uwezo wa kumchinjia mtoto baada ya kumzaa, si lazima uende ukakopeshe ili umfanyie mtoto wako aqiqa. Na Mwenyezi Mungu amekupa uwezo, mathalan Mwenyezi Mungu amekupa uwezo, mbuzi unao, kondoo unao, ng'ombe unaye, ambaye waweza ukamfanyia aqiqa mtoto wako, lakini wewe mwenyewe umeamua hutaki kufanya aqiqa, hutaki kumchinjia mtoto wako, pia si lazima. Kwa sababu ndugu zangu, imepokewa hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume aliulizwa masala ya aqiqa, hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abdurrahman ibn Abi Sa'id kumpokea babake kwamba Mtume aliulizwa anil aqiqa, Mtume aliulizwa aqiqa yafaa? Jawabu Mtume akasema la uhibbu al-uquqa, la uhibbu al-uquqa. Mtume asema mimi sipendi uquq. Uquq ni kuasi, na uquq imetoka katika aqa. Aqiqa ni kumchinjia mtoto, na aqiqa imetolewa katika aqa. Kwa hivyo Mtume si kwamba hapendi aqiqa, la, tutakuja kueleza kama Mtume alifanya aqiqa. Si kwamba Mtume hapendi aqiqa, lakini wanasema katika kuisherehesha hadithi, Mtume aliposema la uhibbu al-uquq, maana yake la uhibbu asla al-kalima, mimi sipendi asli ya kile kilima chenyewe, kwa sababu uquq imetoka katika aqa na aqiqa imetoka katika aqa. Ingawaje uquq ni kuwaasi watu, ni kuwaasi wazazi kwa mfano, na aqiqa ni kumchinjia mtoto. Kisha Mtume akasema katika hadithi hii sallallahu alayhi wasallam, akasema waman wulida lahu waladun, waman wulida lahu waladun, yoyote ambaye amejaliwa kupata mtoto, ameruzukiwa mtoto, fa ahabba, akapenda, an yansuka, na ukitaka utasoma an yansika, akataka mtoto yule kumchinjia, Mtume asema falyafal, afanye. Yani ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa mtoto na mtoto yule wataka kumchinjia, Mtume asema mchinjie mtoto kama yule. Ikaonyesha ya kuwa masala ya hakika si lazima, bali ni sunna kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu allaka al-haqiqata ala al-mahabba, kwa sababu Mtume amefungamanisha kumchinjia mtoto ni mzazi apende. Mtume asema waman wulida lahu waladun fa ahabba, ambaye Mwenyezi Mungu atamjalia mtoto akapenda kumchinjia mtoto yule, fa ahabba an yansuka lahu au an yansika lahu falyafal, akapenda amchinjie mtoto kama yule, basi mzazi yule hana makosa akimchinjia mtoto yule. Na twasema ni sunna, si lazima, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozaliwa mjukuu wake Hasan na Hussein, Mtume alayhi salatu wassalam aliwafanyia aqiqa. Kwanza alizaliwa Hasan, Mtume akamfanyia aqiqa, kisha akazaliwa Hussein, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akamfanyia aqiqa vile vile mjukuu wake al-Imamu al-Hussein. Ikathibitisha ndugu yangu kwa Mtume kufanya aqiqa kuwa ni masala ya sunna na ni masala ambayo kwamba yafaa. Ni sunna kwa sababu aqiqa ni mnyama anayechinjwa na hakukutangulia mambo mawili, hakukutangulia jinaya wala hakukutangulia nadhiri. Hakukutangulia jinaya. Jinaya tumaanisha nini? Jinaya tumaanisha ni mtu amekwenda hija, mtu akihirimia, akishakuvaa zile nguo za ihram, kuna mambo ambayo ni haramu kuyafanya. Kwa mfano, kukata kucha ni haramu, kujitia manukato ni haramu, kukata nyele au ndevu au nyele zozote katika mwili Kuzipunguza na kuzikata ni haramu. Akifika kule Maka kuwinda, kuingia mwituni yuwinda swara ni haramu. Na kila moja katika haya ni mambo ambayo akiyafanya kuna jambo lazima alifanye. Kwa mfano akikataa kucha, kuna jambo ambalo lazima alifanye ndio asameheke kwa kosa lile la kukata kucha. Akikata nyele, kuna jambo ambalo ni lazima alifanye ndio asameheke kwa kule kukata nyele. Hafai kuoa mtu akishakuvaa zile nguo za ihram, akishakutiania, akishakupita katika miqati, hafai kuoa, hafai kuposa, hafai kuposewa, hafai kuolelewa. Sasa mathalan mtu amehirimia, ashatia nia, ashapita katika miqati, kisha akaona swara au akaona paa, akamuinda paa kama yule, ni kosa. Atafanya nini ili kosa lake liondoke? Atachinja mnyama kama yule yule aliyemuinda. Ndio hukumu ya kifiqhi. Mnyama kama yule yule aliyemuinda, tutaangalia amewinda nini? Amewinda twiga. Tutaangalia twiga katika wanyama wetu amefanana nani? Amefanana na ngamia, basi atalipa ngamia. Amewinda swara mathalan, tutaangalia swara kwa hawa wanyama wetu amefanana nani? Amefanana na mbuzi mathalan, atalipa nini? Atalipa mbuzi. Fajazaun mithlu ma qatala minan na'am, atalipa mfano wa kile kile au mnyama yule yule ambaye amemuinda. Sasa hii ni damu inayomwagika kwa sababu ya jinaya, na hakika ni damu ambayo yamwagika na nyuma yake hakuna jinaya. Nadhiri ni mtu aweke nadhiri, nikifanikiwa jambo fulani, mathalan nitachinja mbuzi. Ile ni damu ambayo kwamba lazima imwagike, lakini yamwagika kwa sababu ya nadhiri. Hakika ni damu inayomwagika na hali ya kuwa haikutanguliwa na jinaya wala haikutanguliwa na nadhiri. Ilipokuwa ndugu zangu haikutanguliwa na jinaya wala haikutanguliwa na nadhiri, imekuwa hakika au damu kama hii inayomwagwa imekuwa ni sunna. Huu ndugu zangu ndio mpangilio ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha, na wanazuoni katika vitabu vyao wakatueleza masala kama haya. Lakini ndugu zangu Waislamu, katika masala ya hakika, mtoto wa kiume na wa kike watafautiana. Mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtoto wa kiume huchinjiwa mbuzi wawili, na tutaeleza masharti ya hao mbuzi. Si mbuzi tu sampuli yoyote, ni sharti yule mbuzi awe na sifa za yule mbuzi anayefaa kuchinjwa katika Eidul Adha, ambazo tutakuja kuzieleza inshallah baada ya muda kidogo, au kama leo wakati tumalizikia tutakuja kuzieleza hata kama ni kesho. Lakini kuna sifa ambazo yule mbuzi akiwa nazo haitoshi, maana yake itakuwa hatoshelezi kumchinjia. Lau utamchinjia mbuzi kama yule, itakuwa ni sadaqatun minas sadaqati, hukupata aqiqa. Kwa hivyo katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa kiume huchinjiwa mbuzi wawili mutakafiatani, waliotosheleza. Mtoto wa kike katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam huchinjiwa mbuzi mmoja. Kwa hadithi, mwongozo huu ni hadithi iliyopokewa kutoka kwa Ummu Kurzin. Ummu Kurzin ni mmoja katika wanawake waliokuweko wakati wa Mtume Muhammad. Ummu Kurzi asema, sa'altu Rasulallahi, nilimuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam anil aqiqati, kuhusu aqiqa. Faqala, Mtume akanijibu akasema, lilghulami shatani, mtoto wa kiume ni achinjiwe mbuzi wawili, mukafiatani, lenye kutosheleza. Wa anil jariyati shatun, na mtoto wa kike ni achinjiwe mbuzi mmoja. Tumesema hikma ni kudhihirisha ile furaha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kwa kupa mtoto kama yule. Kwa nini mtoto wa kiume mbuzi wawili, mtoto wa kike mbuzi mmoja? Kuna hikma gani? Je, ni ubaguzi? Manake sisi kila kitu lazima tukitafutie illa. Sasa hivi utawasikia watu wasema salala, Uislamu una ubaguzi mpaka kuwachinjia watoto. Mtoto wa kike si ni mtoto, mtoto wa kiume si ni mtoto. Imekuwaje mtoto wa kiume ikawa mbuzi wawili, wa kike ikawa mbuzi mmoja? La, Al-Imam Al-Shirazi katika Muhadhabi asema maumbile ya kibinadamu, tukubalianeni, maumbile ya mwanadamu, maumbile ya baba na mama, wanaporuzukiwa mtoto wa kiume, furaha yao ndani ya nyumba huwa ni kubwa zaidi kuliko wakiruzukiwa mtoto wa kike. Na haina maana ya kwamba wamemdharau mtoto wa kike, wala haina maana ya kuwa wamemwona mtoto wa kike hafai, lakini haya ni maumbile yamo katika kila mmoja wetu. Akipata mtoto wa kike atasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata mtoto wa kike, nitamuita fulani, atafurahika. Lakini fil haqiqa, lau mtu yopata mtoto wa kiume, ile furaha huongezeka zaidi. Ingawaje ndugu zangu, ulimwengu tunaoishi leo umetuthibitishia ya kuwa watoto wa kike huwaangalia zaidi wazazi wao katika utu uzima kuliko watoto wa kiume wanavyowaangalia wazazi wao katika utu uzima. Hili jambo lathibitishwa na huu ulimwengu tunaoishi sasa. Kwa hivyo usihuzunike kwa Mwenyezi Mungu angupa watoto wa kike. Mtoto wa kiume huyu ambaye wamuona ndio mwenye thamani, huyu unayemuona ndiye mtu, huyu ndiye ambaye wamuona huyu afani, msomeshe mpaka mimi nifilisike na msomesha huyu. Siku atakapooa akianza kupata watoto, ujue kwake yeye mtoto wake, mke wake, ghaliban mara nyingi huwa nafasi ya kwanza, kisha ndiyo baadaye huja mzazi. Lakini muangalie binti kule kule alikoolewa, kule kule alikoolewa, yuko katika boma jingine, lakini kule kule yuko tayari afanye lolote atakalolifanya, lakini ahakikishe mzazi wake yuwapata neema kutoka kwake. Hata ikilazimu amchukue babake au mamake aishi naye wapi? Kwa mumewe, pia atalifanya, kwa sababu mashallah Mwenyezi Mungu amewapa nyoyo za kukumbuka ile hisani, tofauti na sisi watoto wa kiume. Mtu akishakuoa na akishakujiona amekamilika, basi kwanza huwa ni mke wake na watoto wake, kisha nafasi ya pili ndio huwa ni wazazi. Na ni mambo ndugu zangu sote twayaona katika maisha yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, tumesema hakika ni sunna, na tumetaja hadithi zinazothibitisha kuwa hakika ni sunna, na tumetaja asli katika lugha, na tumetaja mwanamume huchinjiwa mbuzi wangapi na mwanamke huchinjiwa mbuzi wangapi. Lakini hapa ndugu zangu nataka tuangalie masala mawili. Masala ya kwanza, je, Mwenyezi Mungu amenijalia sina uwezo wa kununua mbuzi wawili, mtoto wa kiume, lakini sina uwezo wa kumnunulia mbuzi wawili na nina hamu ya kumfanyia hakika. Je, nikimchinjia mbuzi mmoja nitapata ile fadhila ya hakika au sitapata? Utapata. Wanazuoni wasema wa in dhabaha an kulli wahidin minhuma shatan jaza. Ingawaje ukamilifu zaidi mwanamume ni mbuzi wawili, mwanamke ni mbuzi mmoja, lakini umeshikika, huna nguvu hiyo, na mtoto uliyempata ni wa kiume, mchinjie hata kama ni mbuzi mmoja, itafaa hakika kama ile. Hii imetoka katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas. Mwongozo huu umetoka katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma aliposema aqa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil Hasan wal Husaini alayhima assalam kabshan kabshan. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwachinjia wajukuu zake Hasan na Husain, kila mmoja alimchinjia kondoo mmoja. Mtume hakuwachinjia kondoo wawili wawili, ingawaje sunna ni kondoo wawili wawili, lakini kipindi kile kwa dhurufi zilizokuweko, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimchinjia Hasan kondoo, na alimchinjia Hasan kondoo mmoja, na alipozaliwa Hussein akamchinjia vile vile kondoo mmoja. Haya ni masala ya kwanza. Tumesema tuna masala mawili ni muhimu tuyabainishe.
Sina uwezo wa mbuzi wawili, uwezo wangu ni mmoja na mtoto ni wa kiume, hewallah, mchinjie huyo huyo mbuzi mmoja, haina neno, ingawaje ukamilifu ni wawili. Masala ya pili, ndugu zangu, lau wazazi watakubaliana, ala sabili mithal, mtaa wetu huu wa Bamburi tumekubaliana wazazi saba ambao watoto wetu wamezaliwa siku moja, tunataka tuwafanyie hakika siku moja, tukaamua hakika ile tutanganye. Je, tutamtindia kila mtoto mbuzi wake? La, tutanunua ng'ombe mmoja. Ng'ombe yule ataketi nafasi ya watoto wote saba. Ng'ombe yule ataketi nafasi ya watoto wote saba. Yawezekana wakati mwingine sio watoto wote ambao kwamba wafanyiwa hakika. Pengine aliyepata mtoto wafanya hakika ni mzazi mmoja. Wale wazazi wengine walipojua ya kuwa mwenzetu yuwafanya hakika, wakaamua washirikiane naye. Kushirikiana kwamba tuchange, basi wewe ile pesa yako ya mbuzi tuchangeni changeni tununue ng'ombe. Lengo la yule mmoja ni hakika, malengo ya wale wengine si hakika, ni kutoa sadaka ile nyama. Je, itatosheleza? Yule ambaye ametia nia ya hakika atapata thawabu? Naam, yule aliyetia nia ya hakika atapata thawabu za hakika, na itakuwa hakika yake imepita, na wale waliotia nia ya sadaka watapata thawabu za sadaka zao, na sadaka itakuwa imepita, kwa sababu aliyechinjwa ni ng'ombe, na ng'ombe huketi nafasi ya wanyama wote, huketi nafasi ya watu saba. Lakini ndugu zangu, vile vile ikitokea Mwenyezi Mungu amemruzuku mmoja wetu pacha, iwe ni mume na mke, iwe ni wanawake peke yake, wawe ni wanaume peke yake, Mwenyezi Mungu amemruzuku mmoja wetu pacha, akaamua watoto wale ataka awachinjie mbuzi mmoja awafanyie hakika, yatosheleza? Haitoshelezi. Ndio maneno aliyozungumza Imamu Nawawi katika Majmua, haitoshelezi. Ima kila mmoja amchinjie wake mbuzi wake, itakuwa imetosheleza kama tulivyotangulia kuzungumza, au kila mmoja mwanamume amchinjie mbuzi wawili, mwanamke amchinjie mbuzi mmoja, itakuwa imetosheleza. Ama watoto wawili watakaowachinjie mbuzi mmoja ni hakika yao, hakika kama ile itakuwa haitoshelezi. Ndugu zangu watukufu Waislamu, haya ni yale machache ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia kwa siku ya leo. Na waomba ndugu zangu tukome hapa, masala ya hakika ataendelea kesho biidhnihi tabaraka wa taala. Katika darasa yetu tutakuja kuanza wanyama wanaofaa kufanyiwa hakika. Je, mimi nikitaka kufanya hakika nikienda tu pale panapouzwa mbuzi pale mjini, nikienda au nikizungumza na ndugu zangu wanaouza, ni mbuzi yoyote utosheleza? Tutakuja kutaja aibu nne ambazo mnyama akiwa nazo hafai katika hakika, kama ambavyo hizo aibu nne mnyama akiwa nazo hafai katika udhuhia. Tutakuja kueleza wakati mtu yamchinja mnyama wa hakika ni sunna aseme nini. Ile nyama inayochinjwa ya hakika usawa ni ifanyweje? Mifupa yake ni sawa ifanyweje? Je, nikimchinja mnyama ndugu zangu nafanya hakika, muongozo wa Mtume vizuri zaidi ni ile nyama niipike niwaite watu waje wale, au ni ile nyama niigawanye mbichi watu wakajipikia wenyewe? Haya na mengineo mengi Mwenyezi Mungu akituafikia tutakuja kuyabainisha kesho katika darasa letu hili la alfajiri, darasa la muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa dhaka'a as-salihin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min du'ain la yusma Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.